Ni takriban wiki mbili sasa au tatu hivi mtawaliwa zimepita toka nilipotoa klipu yangu ya corona nikielezea hali itakavyokuwa katika mataifa yetu katika bara la Afrika, hususan nchini Kenya, kama watu hawatatilia mkazo, hawatatilia maanani jinsi wanavyopata maelekezo kutoka kwenye Wizara ya Afya. Katika klipu ile nilionekana nikilia, nililia machozi mengi sana, lakini katika yale machozi watu wengi walinidisi, watu walinitukana, wakasema kwamba huenda nimetoa ile klipu kwa sababu nilikuwa natafuta pesa ambazo Rais Uhuru alikuwa ametangaza kwa ajili ya wasanii. Lakini baada ya wiki tatu, taratibu taratibu watu wameanza kuona nini nilichokisema na nini kinachotendeka. Kipindi natoa ile klipu tulikuwa na vifo vitatu tu nchini Kenya. Lakini baada ya wiki tatu mpaka leo tuna vifo vya watu 50 mpaka hivi ninavyozungumza. Nachotaka kuwaambia, nimeona tatizo kubwa sana likija mbele katika mataifa haya mawili, taifa la Kenya na taifa la Tanzania. Nimeona vita ikiibuka kubwa sana siku za usoni endapo viongozi wa hizi nchi mbili, nikiwa namzungumzia rais wa nchini Kenya Uhuru Kenyatta na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, endapo hawatakuja pamoja na kutatua haya matatizo, ninaona vita kubwa sana ikija mbele, mataifa haya yakipigana, endapo hawatafanya hiki nilichosema, na wafanye mara moja, waje pamoja, waongee, watatue hili zogozogo linaloendelea la vita baridi, na chanzo kikiwa ni media war. Juzi Rais Magufuli akiwa Chato huko kwake, sikusikia katika hotuba yake akikataza magari ya Kenya yasiingie Tanzania. Sikusikia abadan. Na katika hotuba ya Rais Kenyatta iliyopita wiki iliyoisha, sikusikia akisema kwamba magari ya Tanzania yasiingie Kenya. Alisema kwamba magari yaingie, watu wapimwe, magari yaingie, yalete chakula. Ndicho kitu alichokisema. Lakini toka wakati huo kumetokea kitu kinaitwa Cold War, vita baridi. Juzi mkuu wa mkoa wa Tanga ameruhusu magari yote kuingia na kutoka nchini Tanzania, taifa la Burundi, Malawi, Rwanda, Kongo na Uganda, lakini akakataa kata kata magari ya Kenya yasiingie Tanzania. Hili ni kosa kubwa sana. Niwakumbushe labda kidogo, mnasahau. Kipindi Gaddafi alitaka kuiunganisha Afrika na kuwa taifa moja, mpaka akanunua ule mtambo mkubwa sana wa satellite ambao hata mimi nautumia sasa hivi kwa kutuma hii klipu. Wazungu walipoona hivyo, mataifa ya magharibi waliona hapa tunaenda kupoteza kitu kikubwa, walimuua Gaddafi. Lakini chanzo cha vita Gaddafi, mkumbuke kabisa na msisahau maneno haya ya Katapila, ni kwamba walianza vita ya social media. Ndicho kitu unachokiona sasa hivi. Imeanzia Tanga, wamekataa magari ya Kenya. Watu wanaoteseka, rais wetu Uhuru Kenyatta, rais wetu Magufuli, watu wanaoteseka ni watu wa mipakani, ni watu wa Lungalunga, ni watu wa Isibania, ni watu wa Muhororo mipakani, ndio wanaoteseka, kwa sababu wale ndio walikuwa na impact ya moja kwa moja kupata hivi vyakula, kufanya hii biashara, familia zilikuwa zinaishi kwa ajili ya hiyo mipaka. Rais Uhuru upo Nairobi, Magufuli yuko Chato au Dar es Salaam, hayuko mipakani. Kwa hiyo nawaomba, niko chini ya miguu yenu, mtatue hili janga kabla halijawa janga kubwa. I've seen war coming. This is a total war. Lakini naomba nishauri mkumbuke tu kidogo hata nyuma. Mwaka 1961 maraisi baba wa taifa wa Kenya Kenyatta, Jomo Kenyatta na Nyerere Wa Tanzania ndio mwaka ambao nchi hizi mbili zilikuwa zinataka kupata uhuru wao, mwaka 61. Lakini wakakaa chini kwa mapenzi ya Kiafrika, wakakaa chini wakakubaliana. Kenyatta akamwambia Nyerere, basi wewe anza mwaka 61, mimi nitafuata mwaka 63. Na ndicho kitu kilichotokea. Tunaona tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61 Tanzania inapata uhuru. Alafu tunaona Kenya tena mwezi wa 12 wa mwaka 63 inapata uhuru. Tunataka mapenzi ya dhati kama hiyo. We need patriotic Africans. Tunataka tuiunganishe Afrika pamoja. Mimi nimemaliza. Lakini naomba marais wetu mtutatulie huu mgogoro haraka iwezekanavyo. Asanteni.